Yaani mimi wewe leo lazima ni mama huyu.
Baba, basi baba.
Mama mimi nitamuua. Yaani mama huyu ni mjinga sana. Yaani mama laiti ungejua nini alichomfanyia huyu mama ni
Poleni sana. Poleni sana. Kwa kweli nimepata pengo kubwa sana katika kampuni yangu, kwa sababu kuondokewa na watu wawili kwa kweli ni pengo kubwa sana. Moyo unaniuma sana. Na niliwapenda pia, ila Mungu amewapenda zaidi. Ndio maana amewachukua. Shedi, nataka nikuahidi kitu kimoja, kwamba mimi nitaungana na wewe bega kwa bega. Na nataka nihakikishe mambo yako yote yanaisha, matatizo yote yanaisha, unakuwa katika mstari. Sawa ndugu yangu? Ila kikubwa usisite kunishirikisha mambo yako mengine. Chiba, una nini?
Bosi, mimi Hamida nataka kumuoa mimi.
Sasa unaenda wapi? Unamuelewa huyu? Eh?
Bosi, kiukweli ni uchungu sana moyoni mwetu. Unajua ni pengo kubwa tu kuondokewa na wafanyakazi wawili. Hebu angalia tulivyobaki wachache sasa hivi.
Ndio maana nimetanguliza kwamba poleni sana, kwa sababu ni mguso ambao umetugusa wote. Sisi sote ni watu ambao tuliwazoea. Ndio maana nasema kwamba sisi tuliwapenda, lakini Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi, ndio maana amewachukua. Kilichobaki sasa hivi ni kuwaombea tu na kupiga kazi. Kupiga kazi. Naeleweka jamani? Ndugu yangu, usiwe unanificha ficha. Yaani uache kabisa mambo yako yale. Niweke wazi, usiniogope. Mimi ni bosi wako, lakini sio kuogopewa hivyo. Penye ukweli inabidi tusaidiane, tushirikiane. Sio, umeelewa? Ila mimi sipendi tu watu wanaochezea kazi. Chezea nini?
Mshahara.
Basi. Haya, mimi nashukuru katika hilo.
Ujue mwanangu, ndio baba. Mimi nilikukanya toka mwanzo. Achana kuoa saizi, Mungu umri wako bado. Alafu msichana wewe kwenda kumuoa mdogo. Ah, unaona sasa ulivyoumia.
Yaani kwamba shida ni kweli kwamba nimeoa nikiwa na yule binti ana umri mdogo.
Ah, ndio nilikwambia, ndio maana nikakwambia kwa sababu wewe mwenyewe mdogo na unaona? Umeoa mtoto mdogo katoroka kutoroka umekwenda huko, yamekukuta ya kukukuta. Haya. Sasa unafikiri inakuwaje sasa? Ndio kwanza umepata kazi mwenyewe, najua wewe ndio utakayenitoa kimaisha mwanangu, uniondoe katika hali hii niende kwenye hali nyingine. Haya. Ushapata matatizo kama mimi nafanyaje?
Lakini baba, hainipasi kwamba wewe unilaumu.
Mimi nilikwambia muda wako wa kuoa bado, ndio kwanza mpata kazi, kwanza tulia kazini. Sikukwambia hivyo?
Baba, ni kweli uliongea. Lakini baba, mimi umri wangu na kazi niliyoipata yanipasa niweze kuoa. Kwa sababu kazini penyewe utaenda na kazi niliyoipata ni lazima niwe na mwanamke. Kwa sababu mambo ya ujana haya baba, bila kuoa.
Lakini nilikwambiaje? Mimi nilikwambiaje? Kweli mambo ya ujana lazima uwe, lakini mimi nilikwambiaje?
Baba, uliniambia kwamba mpaka nitimize miaka 28 ndio niweze kuoa.
Sasa asiyosikia la mkuu huvunjika guu. Umeona sasa kukuta. Umeoa kama mwanamke kadogo kametoroka, umekwenda huko umeumia kama hivyo.
Sai tumeenda huko sokoni tukasema tukuletee. Zawadi zako hizi.
Jamani mamangu, nashukuru.
Za Swaumwe, Swaumwe.
Mtoto wangu kumbe na nyinyi mnampenda. Hey.
Tutaacha kumpenda.
Kwanza tulivyosikia.
Umeambiwaje? Ukipenda ua, penda na boga lake. Sasa utakupenda yetu.
Asante.
Nani tena jamani? Ah, mwalimu. Habari za mchana.
Salama.
Mwanangu. Niambie mamangu. Mwalimu.
Mpaka kuniona hapa, ujue kuna tukio ambalo amelifanya. Alifanya tukio juzi lakini tukalimaliza kishule shule, lakini ili limekuwa kubwa mno. Amempiga mwenzie na amemuumiza, tumetoka hospitali sasa hizi.
Jamani mwanangu.
Ndio maana nikaona nije hapa nyumbani ili kukuambia ikiwa kama mzazi.
Jamani mwalimu, kwanza poleni.
Kikubwa ni kukaa naye chini na kumuelekeza, kwa sababu si unajua masharti yetu ya shule pale.
Ndio.
Ingekuwa sio ustaarabu wetu, basi angeshafukuzwa shule.
Ni kweli, ndio maana nikaomba radhi kwanza. Huyu ni mtoto mdogo, haelewi chochote.
Haya, asante.
Nitakaa na babake tutaongea naye.
Haya, sawa.
Hatufanya kosa tena. Haya, ukaribia hata ndani jamani.
Hamna, mimi nimekufikishia tu taarifa kwa sababu tunajua shule yetu ina masharti makali sana pale. Na tukisema wanafunzi
Wewe. Wewe unaijua hii? Ah, toka. Wewe toka nipite. Toka.
Isha. Mtoto mwingine huyu bana. Sijui mtoto ya wapi. Ndio ni kichwa chake. Ndio tatizo la matoto yenyewe haya yasiyotarajiwa haya. Sio yamepatikana wapi? Wanarukaruka ovyo ovyo tu mitoto wanatuletea mitoto hata haieleweki. Mitoto mibishi bishi sura kaka kanyagio. Lione kwanza. Pumbavu wewe. Wewe. Ah. Ha, wewe. Ha.
Baadaye kiamka kuvalisha nguo. Bibie kwema?
Kwema vya nini?
Nimeona umeingia utafikiri chooni, hata hodi hamna.
Sijaja kuomba mchuzi hapa. Ningekuja kuomba mchuzi ningepiga hodi. Nisikilize. Kilichonileta hapa, mwambie huyo kifaranga chako huyo. Tabia ya mimi ninakaa ndani kwangu napiga deki na kuja kunimwagia maji, nitakuja kumbutua tuonane wabaya.
Ngoja nikwambie kitu mwanamke. Umeingia ndani kwangu, hujabisha hodi, nimekaa kimya, ukaniona mimi mjinga. Pili unamuita mwanamke kifaranga. Yaani sikiza nikwambie, ukitaka kunichokonoa mtoto wangu.
Kelele wewe. Unataka kuongea nini? Unataka kuongea nini wewe uso haya wewe? Mama una haya wala hujui vibaya na so haya wala so jirani yako kamwazima.
We bibie, naomba kwanza nikuulize swali. Nipo vizuri.
Kupandwa kichwani sitaki kipindi cha maswali na majibu, tupo bungeni hapa.
Ngoja nikuulize swali.
Nimekwambia hivi, mkanye mtoto wako asinipande kichwani. Mwana Haruta mparamia ukuta we, duniani haupo akhera unatafutwa we. Utaniona.
Yaani ngoja amke alafu nimletee hapo nje kama mwanamke mguse.
Je, mlete. Mnazazafu kulea mjui nini? Eh? Mama kaenda wapi? We mtoto we. Ah, sogea hapo mimi niende kukojoa. Sogea. Sogea mimi mkojo unaniuma bwana.
Wewe nini? Una matatizo gani?
Anapigwa mume wangu.
Unapigwa na nani nini? Wewe
Napigwa mimi fimbo usisikii.
unapigwa na nani? Nini sasa?
Mimi napigwa.
Unapigwa na nani?
Itakuwa swaumu huyo.
Kwa nini somo?
Mchana mimi nilikuwa napiga deki, akaja ndani akamwaga maji, mimi nikaenda kwa mamake nikamnyamba, itakuwa ndo ananipiga kitoto kichawi sana kile.
Ente. Twende huko.
Twende ndio.
Fungua mlango, fungua mlango wewe.
Fungua, fungua. We mama Swaumu we.
Jamani, nani usiku?
Fungulie mlango.
Wewe mwana.
Kwani we mwanamke wewe unanitafuta nini hasa wewe?
Hapo.
Nani usiku jamani nini?
Wewe unanitafuta nini? Hivi kwa nini unapenda kunipanda kichwani? Kwa nini unapenda kuniingia?
Ngoja kwanza.
Eh? Mume wangu hakuna cha kungoja.
Ngoja, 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 ngoja.
Kwa nini unapenda kuniingia wewe mwanamke?
Wewe mwanamke sikilizeni. Sawa.
Eh.
Wewe na mume wako mna nini?
Kwani kuna nini?
Kwa nini kila kukicha humu ndani Swaumu Swaumu? So, tumelala huko ndani sasa hivi mke wangu ananiambia kapigwa fimbo na Swaumu. Nyinyi mnalala humu ndani mnamwacha mtoto nje azurure zurure.
Akunuki hapa. Akunuki. Mwanao amenichapa kabisa, ona ona ona, amenipiga kabisa mwanao fimbo.
Unaona, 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 unaona.
Wewe mwanao kunipiga mimi fimbo wewe. Unamtuma mwanao aje anipige fimbo wewe.
Hivi nyinyi mnatujua vizuri? Mnatujua vizuri?
Usinichekee.
Yaani niambieni kitu.
Mmemtuma mwanenu, si ndivyo?
Sikiliza niambieni kitu.
Mmemtuma mwanenu.
Sikiliza nikwambie kitu.
Unatuambia nini?
Wakati unaropoka mdomo wako, Wewe unajua. Hivi wewe ngoja nikuulize swali.
Wewe mama wewe, mimi siropoki.
Unangoja nikwambie kitu. Huyo mtoto alokuja kuchapa yuko wapi? Unaropoka ropoka tu.
Si wewe, mimi siroboki, mimi nina akili zangu timamu, umenisikia? Nimelala kule ndani na mume wangu, mtoto wako anakuja anatuchapa fimbo.
Haya, ingia mwangalie mwanangu kama sio amelala.
Mnamtuma mtoto wenu?
Kalala wapi mwanao hayupo, kalala wapi?
Mnamtuma?
Una hakika? Haya, ingia. Njoo mwangalie mwanangu yule kule kitandani ni nani? Wewe au bibi yako.
Na wala huko tusimkute huyo mtoto wako.
Mwanga yule ni nani? Jamani, mnakuwa machizi usiku huu.
Sikaswaumwa.
Halo. Hey, jamani.
Wewe mkangu. Umeanza kuchanganyikiwa.
Malaria inakupanda shoga yangu. Hey, babu wewe na mke wako.
Ah, wewe toka.
Yule nani?
Kanichapa kabisa.
Samani, twende, toka, toka.
Umemuona kanichapa.
Twende, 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 twende.
Yaani mume wangu nitamwamsha. Ila jamani.
Ya Mazda. Mbona tunakaa tunazungushana? Mimi sipendi maswala ya kuwa tunakaa tunazungushana.
Mwenzio anaondoka nazo,
Oh? Baba wewe ndo nilikuwa yani nakutamani wewe kila siku we tuondoke wapi?
maana kila siku zinachafuka, tunafanya kazi ya kusafisha tu. Na rudisha ndala hapo.
Rudisha kule.
Nyinyi sio majirani, nyinyi hamwezi kuwa majirani hata kidogo.
Nunua zako.
Na tatizo kubwa mimi lililonileta hapa ni kuhusu mtoto wangu.
Naona. Naona hapa, naona.
Naona mtoto wako si mtoto wako.
Sasa sio mtoto wangu, mtoto wa nani sasa? Yule ni mtoto wangu mimi.
Sio mtoto wako.
Yaani sasa kama sio mtoto wangu ni wa nani?
Naona hapa mtoto wako si mtoto wako, ila ni mtoto wa majini. Ninaona hapa yule kaandaliwa kuwa malkia wa majini.
Yaani unamaanisha kwamba yule mtoto sio mtoto wa Shadrack.
We mwelewa sana. Yule mtoto ni malkia wa majini na kazaliwa yule kwa ajili ya kafara, na ndio maana anawasumbua.
Mtaalamu, unajua bado sijakuelewa yani sio mtoto wangu kivipi? Mbona mimi nimeishi naye?
Ukwenda kwa mganga, mkeo alitembea na jini na ndo akazaliwa yule binti. Ninaona hapa yule binti ni malkia wa majini na yupo kwa ajili ya kafara.
Sasa mtaalamu unanisaidiaje?
Kukusaidia inawezekana, inawezekana kukusaidia.
Kwa sababu yule mtoto vitu anavyovifanya hata wewe mtu mzima huwezi kuvifanya.
Naviona hapa pote, naviona. Kuna siku alishawahi kukuambia kwamba wewe sio babako.
Ehe. Umeona bwana? Mimi sipendi maswala ya kuwa tunakaa tunazungushana kama watoto. Ah, mimi sitaki mambo ya kunipanga panga. Kama ulikuwepo mtaalamu.
Ninaona huyu mtoto baada ya muda kadhaa, huyu mtoto yeye atasimamia kafara zote. Nenda, nenda.
Kimenuka. Jamani. Kuna nini tena jamani huko? Jamani. Tena wewe. Basi tueleze. Hebu tueleze.
Mjinga sana wewe. Yaani mimi wewe leo lazima niku kama huyu.
Basi baba, basi baba.
Mama ni muuaji.
Sema kuna nini sasa? Sema basi.
Sana huyu.
Sema.
Mama, ukweli ni kwamba yule mtoto ambaye nimezaa sio wa Shedrack.
Ni wa nani?
Wa jini.
Makubwa.
Hapo mnamtetea nini?
Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Hapo bado mnamtetea.
Jamani, basi baba, basi baba.
Mama huyu. Mnamtetea mama wa nini?
Basi baba.
Mnamtetea mtu mjinga tu.
Nini?
Baba.
Ni umepigwa tena?
Bora hata ningepigwa. Yalionikuta baba ni makubwa zaidi ya haya. Baba, yani utakuja kuwa mchawi. Kama sio mchawi basi mganga.
Kwa nini?
Yaani yale yote ulioniambia light ningezingatia.
Sasa kwa nini unasema?
Kumbe baba mimi namlea mtoto kila siku mpaka nafikisha umri kama ule pale, kumbe mtoto sio wa kwangu.
Mjukuu wangu. Sasa sio kwako vipi? Mtoto sio kwako, sio kwako vipi sasa? Wewe umejuaje hayo?
Yaani ile jana tumeondoka hapa mguu wangu, mguu wa rafiki yangu mpaka kwa mganga, si mganga wa wapi huyo? Mganga anaenda kuniambia kila kitu, kaniambia yule mtoto sio wa kwangu na hapo nilipo natakiwa kumrudisha.
Mwanangu wewe mbaya kweli kweli. Yaani unakwenda kwa mganga hata babako uniambii. Hivi angekuwa mema ungesema. Si kwa sababu mabaya ndio unaniambia. Sasa mimi nikwambie. Kama mtoto unataka kumrudisha polini, basi mrudishe.
Ah, baba mimi polini? Mimi baba polini siendi.
Uendi. Kumbe unatakaje sasa?
Mimi siendi polini.
Basi mimi nikwambie. Umrudishi mamake jini atakuua wewe. Ushauri wangu ndio mrudishe polini mtoto kwa sababu mtoto kama wa jini, yule jini mamake atakuua. Mimi nikwambie kweli.
Wewe baba
mpeleke atakuua kweli yule. Oh.
Eh baba, mimi nimekufuata hapo uweze kunishauri bado naona unaweza kuniambia si maswala ya kurudisha huko mimi.
Si ndio mrudishe polini, bila kumrudisha polini mamake atakuua yule. Shauri yako utakufa wewe.
Baba mimi nilikuwa nafikiri hata utanishauri kumbe hapo.
Shauri yako utakufa wewe. Utakufa kweli wewe. Oh, shauri yako.
Violet.
Mbona asubuhi asubuhi?
Nimetoka nyumbani hata kiatu sijavaa mola, nimevaa mguu mmoja. Kuna kitu cha moto moto nimekuletea kinatingisha dunia nzima sasa.
Hebu subiri kwanza Chiba. Ina maana umeona siku ya kazi inachelewa au mpaka kama kuniletea saa hizi saa 12?
Sasa Shedrack.
Shedi tena.
Kumbe Shedrack yule mtoto anaishi nyumbani, sio mtoto wake.
Mtoto sio wake.
Sio wake. Mimi unajua mimi natumia akili kontena nguvu sana. Mimi na Shedrack tunaenda kwa mganga.
Mganga?
Mganga kaongea kila kitu.
Ina maana kujua mtoto sio wa Shedi, wewe na Shedi mnaenda kwa mganga.
Na yule mtoto kumbe ni wa jini.
Mbona haya sasa makubwa nayo? Kwa hiyo inakuwaje?
Mwenzangu. Hapo sijui.
Ila wewe naye mwingi wa habari wewe.
Eh?
Yaani wewe sikuwezi.
Sasa mimi ngoja nirudi nikavae kiatu kidogo.
Sasa mimi niko naelekea dukani.
Sawa. Ngoja mimi nirudi nikavae kiatu.
Bwana, nisindikiza na kununulia hata soda
Soda tena.
Ila wewe nawe asubuhi.
Nakupa vitu.
Kubadilisha kwanza nguo.
Baba, na kiu, nataka maji ya kunywa.
Saumu mwanangu. Usiku wote huu mimi naenda kutoa wapi maji? E Mungu. Huwezi kuvumilia? Huwezi kabisa? E Mungu.
Saum. Saum! Ah! Ah. Saum. Ah!
Shoga yangu, ujue mimi nimekaa nimeona haya maisha ya kukaa haya ya kupigizana makelele, kununiana nuniana, sisi wapangaji wa nyumba moja inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo nimekaa nimeona bora nije shoga yangu tuzungumze, tumalize tofauti zetu. Alafu hivi mbona nakuona leo siku ya tatu na amani tangu mume wako aondoke, eh? Kwa nini unakuwa unanung'unika sana, unakaa na masikitiko? Unajua unanung'unika mpaka unamkufuru Mungu.
Ndio nimeshakuongea kwamba nawaza kuwa alipo mume wangu, sijui kama ni mzima au amekufa.
Kwani mawasiliano naye hauna?
Hapana.
Huo nao mtihani shoga yangu. Lakini usinung'unike sana, unamkufuru Mungu. Mambo ya kawaida tu, atarudi. Sawa shoga yangu?
Habari za hapa?
Salama, shikamoo.
Marahaba, wazima.
Wazima, karibu.
Ah, asante. Vipi? Mna taarifa yote kuhusu Shedy?
Shedy ana siku ya 4 sasa hatujamuona nyumbani.
Okay. Vipi lakini mmeshaenda kutoa taarifa kituoni?
Labda muulize mke wake, maana mimi sijui chochote kuhusu hili swala.
Au eti mama, vipi mshaenda kutoa taarifa kituo cha polisi?
Hapana.
Ya maana na siku ya 4 nzima au kwenda kutoa taarifa kituoni kweli?
Kweli mimi mwenyewe hapa nilipo nimechanganyikiwa.
Vipi lakini alipoendea unapafahamu?
Ndio.
Okay, basi nyanyukeni. Kwa sababu nimekuja na gari itakuwa ni vizuri zaidi. Sio mbali. Mbali. Okay, sijali. Twende.
Huyu mtoto Ni jini. Naomba aende akaishi na majini wenzie ili sisi binadamu wengine tuweze kuishi kwa amani.
Asante sana. Asante sana kijana.
Wakosha!
Nakwambia mtoto wa mbuzi hafundishwi kunyonya. Mume wako amezikwa jana.
Ha!